Wagwan, confirm ka umesubscribe mazee, alafu big up Douglas Onyiengo kwa kusponsor hii video ya leo. Wewe pia ukitaka kusponsor cheza kaa wewe. Sasa nacheki Toxic Lyrikali na Mauru Gwaash ati walikuwa attacked. Leo ni Monday asubuhi. Sasa hii story inasemekana ilifanyika jana jioni. Ati Toxic Lyrikali na Mauru Gwaash walikuwa attacked huko hivyo ma area za Kiamaiko, alafu ati ma chains zikaenda nini, tutafika kwa hiyo story. But before tufike kwa hiyo story, mimi kama beef iko na violence, wacha tu tuache. Kama beef iko na violence, wacha tu tuache. Ni kama hii beef fulani ya umdem anaitwa Risiti 001 na huyu mwingine Gala Not Nice, ama dem mpaka wanapigana na kupigana hata haina okay, iko na ngori ngori kabisa, ni ati Risiti mpaka ako na mimba. So imagine wanapigana kama ako na mimba na kitu wanapigania ni beef tu za ufala. So mi beef jo kama iko na violence ji zi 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 zi. Hata ile day ya kwanza ile yenye Mauru Gwaash alikuanga juu ya nduthi, alikuanga ameendanga huko hivyo ma area za Buru kwenda kuwa round, akaanza kusema ati OB so sijui ndio plan B nini. Hiyo time nilisema zi Wanisa wapiganie studio, Wanisa wapige tu mziki, ikuwe tu mazee ni nini, ni mziki peke yake. Lakini sasa mkianza hii mambo ya kwenda kuraundiana, acheni ufala. Juu sasa hii mambo ya kwenda kuraundiana ndio sasa inakuja inaleta story kama hizi yenyewe tunataka kupiga leo. Kuna story naona iko pale hivyo Nairobi Gossip, na hii story inaekwa kidesign ya swali, na swali yenyewe inaulizwa, is it true that Toxic Lyrikali and Mauru Gwaash were attacked in Kiamaiko? Is it true? Hii mbogi ya Lyrikali na Mauru Gwaash ujue ani majamaa wa violent. Wameonyesha. Lyrikali mwenyewe alienda akaround mana Tipsy. Saizi Mauru Gwaash naye alienda kuround akina Buru. So hawa wenyewe wakiatakiwa mimi siwezi nikashtuka because wenyewe ni watu wa violent. Huyu sasa mtu anaendelea kusema, I have seen so many posts on social media claiming that they were attacked, their chains taken and his car damaged, but there is no official confirmation so far. Can anyone verify what really happened? So hii story ya kuconfirm hii story naona Nairobi Gossip walipost 11 hours ago, alafu 8 hours ago Lyrikali alipost IG. So hii story kuna vile inaweza kuwa ni jaba, but kitu kama hii ikiweza fanyika siwezi nikashtuka ama ni aje. Alafu kuna mwingine tu bado ni watu kadhaa wali raise concern. Hello NGC, is it true that Toxic amekuwa attacked na Mauru Gwaash hapo Kiamaiko? Hebu ulizia. Yo, apparently today in Kiamaiko, apparently Toxic was ambushed today in Kiamaiko. You got any news regarding that? So unacheki ni story yenye iko. Na ni story yenye naona Mbogi inauliza, so aliatakiwa ama ni vipi? But kama ako online na saa mwingine anasema saizi Mauru Gwaash ako hosi na pia vixen mmoja wa Toxic, pia chain za Toxic zimeibiwa na gari yake ilikuwa ichomwe, imehappen in Kiamaiko. So unacheki ni noma. Ni noma, ni noma. So hii ni story iko. Huyu ni mwingine bado. Hello NGC, is it true that Toxic amekuwa attacked na Mauru Gwaash hapo Kiamaiko? Hebu ulizia. Wacha niangalie hii story wapi, FB kwanza. Juu sasa mimi hata sikuwa nimeona hizo concerns ni mingi hivyo. Mimi nilikuwa nimeona tu ni kama ni concerns mbili ama tatu. Wacha niingie tuangalie Toxic attacked in Kiamaiko. Na hiyo ni mbaya sasa, sababu msanii mazee akitokelezea kwa mbogi inafaa kukuwa una show your love. Alafu pia msanii usishow disconnect na mafans, juu sisi mazee ndio wenye tunakujenga, sisi ndio tuna subscribe, sisi ndio tunasikiza confirmation. Toxic attacked in Kiamaiko, K A Michael. Juu story inaweza kuwa ni ngori, ndio kama kuna picha oh, ni kama hapa kuna video. So hii video hapa hivi kuna video, wacha isikize kwanza. So video yenyewe ndio hiyo. Huyu Oush hata nilikuwa nimemcheki jana, ni vixen wao sasa. So inasemekana hawa majamaa walikuwa attacked huko hivyo Kiamaiko na gari yake ikaharibika. For what for?
For what for? For what for? Na mafans pia, msipige wasanii pia mafans jo. Wasanii pia msiku, yani violence isikuweko, isikuweko hata kidogo. Lyrikali sijui mbona hajaachilia statement, ameamua kunyamaza na hii story yote. But hii story yote kama unaweza kuwa unashindwa inatoka wapi, juu labda unajua kuna mtu anaweza kuwa anashindwa hii story inatoka wapi. Buruklyn Boyz na kina Toxic Lyrikali wamekuwa wana beef, na hiyo beef imefanya tukapata mangoma nne, na so far tuko na video ya Genje Sana, but video ya Genje Sana si genje sana, ile video ya stima ndio genje sana, sijui kuna nipata, but hii beef yao imefanya tukapata hizo mangoma. Na hii beef sasa mahali penye walianza kuraundiana nini, sasa unacheki ndio hii inakaa ni kama, but akina maboi wa Buru, kwani Kiamaiko iko Buru kweli? Kiamaiko iko maeria gani? Wacha tuone kama Lyrikali jo itakuwa naachilia statement. Mauru Gwaash, Mauru Gwaash, Mauru Gwaash, wewe si Mauru hivyo. Ingia studio, piga mziki kama Only Mo, piga mziki kama DJ Lo. Piga mziki, piga mziki. Wacha hii mambo ya kuku unazunguka zunguka huku ukijifanya vile unaweza round kila mtu. We kwani unaweza round watu wangapi? Tuseme hata sisi hapa Kanairo tukuje tufunguke mkono na wewe, kwani unaweza maliza kupiga watu watatu? Na watu watatu hata ni wengi, unajua wewe bado ni kanono, so unaweza kupiga hivi kwa kitambi kwanza ubust. Mwingine ni hakuja na rabara bizo mata. Okay, hapo nimedanganya kwa kurab matatu. But kitu nasema ni mzee, ingia studio, piga mziki. Piga mziki. Hapo sasa unaona ndio penye Lyrikali mimi naona ni kama ana quest. Juu chuo yetu tulikuwa na majamaa, tulikuwa tunaitanga mawesta. Kwa zile mavitu ni nani issues zenye hazijengi career, wote tuko huko. Lakini saa kwa zile vitu serious, yeye ako solo, huu mwingine hayuko. Na kama sasa hii Lyrikali wako na Mauru Gwaash wakienda kufanya nonsense. But wote ujue ni wasanii. Unajua kama Mauru Gwaash angekuanga si msanii, hata singekuanga naingianga kwa mambo yake. Ni kama tu ile story nilikuanga nayo na Patelo. Patelo uzuri alianza ni kama ananisikiza, ametoa mziki. Akona ngoma inaitwa Sisi ni Wabad, Sisi ni Wabad. Ametoa na ile nini ya ile hivi hiyo sasa Sisi ni Wabad, Sisi ni Wabad. Hiyo ngoma ni mbaya na ati sisi ni wa itafuta hiyo ngoma usikiza. So Gwaash akitoa mziki itakuwa fiti. But anytime mazee enye Gwaash badala ya kutoa mziki yako huku hivi nje ana round watu, anajifanya vile amewade. Tutakukuta, tutakukuta, tutakukuta huko Mayolo pia, si walikuwa wanaraundia nanga. Na saizi wale watu wa kuraundiana wamededi. Wale watu wenye tu wako na talent ndio walibaki. Aya, Mauru Gwaash, Mauru Gwaash. Aya, badala hata ushuke Mnisa kujenge collab, hata muongee nyinyi wote watatu ama watano kwa hiyo mbogi yenu ya 34 Bricks, mmedisiwa nyinyi wote na hawa Buruklyn Boyz wanakuja wote. Si hata nyinyi 34. Endeleeni tu hivyo.